Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 53. Sehemu ya 52 tuliona Mzee Mkaraba akiwa yupo kwenye gari anaelekea kwa Mzee Agilie ambaye ndiye kaka yake amemuita katika mji wa Jordan. Akawachukua watoto hawa ambao ni wenye ulemavu wa macho ambao ni Jackson, Jacobo pamoja na Jessica, akiwa anasafiri nao. Pia tukaona gari ambalo walilokuwa wakisafiria, maanake likachukua muda mrefu njiani, siku 3 hadi 4, kutokana na matatizo ya njia ambavyo zilikuwa mbovu mbovu, ambazo sio nzuri sana, hazipitiki kwa urahisi. Hapo ndipo zikatengeneza namna ambavyo safari iliweza kuwa ndefu kutokana na njia zilikuwa hazieleweki. Pia tulimuona dereva wa gari hilo, basi walilokuwa wamepanda, baada ya kuishiwa mafuta, kwa sababu yeye alijua angefika ndani ya siku 2 au 1, mwisho wa siku zikaenda mpaka 4. Sasa mafuta yalivyokwisha, dereva alitoka katika hilo gari na kurudi nyuma katika kijiji ambacho walikuwa wamekiacha, ambapo penyewe hapakuwa porini, kwani gari lilikwenda moja kwa moja na kuweza kupause huko porini, kwa sababu walikuwa wameshazidi mji ulipo, wameuacha nyuma. Kwa hiyo wapo katikati ya pori, ambapo huku kuna msitu na huku kuna msitu. Ili uweze kwenda mbele na kufikia mji, ilikuwa mpaka kwanza uchukue muda, na kurudi nyuma inabidi uchukue muda. Lakini dereva huyu aliamua moja kwa moja kuondoka bila hata taarifa. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu sehemu yetu hii ya 53 ili uweze kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya Konda kukaa kwa muda mrefu, ndipo ambapo aliamua kumpigia dereva huko alipokuwa ameenda moja kwa moja ili aweze kurudi, kama ni safari iendelee kama namna jinsi ilivyokuwa. Lakini kwa vile alikuwa ameshaletewa mafuta na gari jingine ambalo ni la kampuni hiyo hiyo, wakati kuna dereva ambaye alikuwa anakuja na Konda katika basi lingine la kampuni hilo hilo ambalo walikuwa wakifanyia kazi. Basi baada ya kuweka mafuta, hapo ndipo alipomtafuta dereva wake kwenye simu ili aweze kutoka huko katika mji wa nyuma huko ili aweze kuja na kuendesha hilo gari. Kiukweli Mzee Mkaraba alikuwa amechoka sana, kwa sababu aliingizwa kwenye Gharama ya kukaa sana kwenye gari kwa siku 3-4 zaidi, wakati ilikuwa ni eneo ambalo wangeweza kusafiri ndani ya siku moja inayofuata wangeweza kufika angalau, hata kama gari zinakwama kwama huwa zinachukua siku 2, ya tatu wanafika, lakini iliwagharimu kukaa kwenye gari siku 3, ya 4 ndo wakafika, kutokana na matatizo kama hayo ambayo yaliwakumba njiani, pamoja na gari kuishiwa mafuta na vitu kama hivyo. Lakini walivumilia na hatimaye moja kwa moja gari iliendelea kuchanja mbuga, na hatimaye kwa siku ya 4 basi waliweza kufika. Baada ya kufika maeneo ya Jordan, moja kwa moja cha kwanza ambacho walichokiona, Mzee Bagilye sio yeye ambaye alienda kuwapokea, bali Mzee Bagilye alikuwa na meneja wake mwingine ambaye alikuwa anaitwa Fladius. Fladius huyu ndiye alienda kuwapokea kule stendi ya mabasi ambapo walikuwa wamefika, maana Mzee Mkaraba alikuwa anaenda anawasiliana na kaka yake Mzee Bagilye ili aweze kupata namna ya kuweza kuja kuchukuliwa. Kutokana na Mzee Bagilye hakuwa ameandaa sehemu ambapo wangeweza kufikia na kuendelea kuishi, moja kwa moja alimkabidhi Bwana Fladius fedha za kutosha ili aweze kwenda kuwanunulia mahitaji yote ya ndani ikiwemo unga, kuwanunulia godoro na pia kuwanunulia vyombo vya kuanzia maisha pamoja na kuwanunulia pia kitu ambacho kinaweza kuwafanya wao waweze kufurahia, ambacho ni wali, maharage pamoja na mambo mengine kwa siku hiyo, maana walikuwa wamefika, alafu wamefika mida ya mchana, mida ya saa 6 siku ya 4 hiyo. Kwa hiyo angalau wapate chakula, pia wanunuliwe vitu vya mahitaji ya ndani, vyombo, unga, maharage, mchele na mambo mengine kama hayo. Pia watafutiwe nyumba, wapangishiwe japo hata kwa mwezi mmoja, ili atakapokuwa amejipanga basi waweze kutolewa kule na kurudishwa huku ambapo Mzee Bagilye atakuwa amewapangia ili waweze kwenda kuishi vizuri. Cha ajabu, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, Fladius huyu hakuwa mtu mzuri kabisa. Zile fedha asilimia kubwa aliamua kuziminya na kutokuzitumia, na hatimaye aliamua kuwapeleka lodge, ambayo hiyo lodge ndipo ambapo walienda wakapanga kwa muda wa wiki moja ambayo walikuwa wamepewa ili Mzee Bagilye aweze kujipanga namna ambavyo anaweza kuwanunulia mahitaji yote ya kwenda shule hiyo ambayo wameipata. Manake hapo ingewabidi warudi nyuma katika mji mwingine ambao wameuacha nyuma, ambao ulikuwa unaitwa Mountain. Mountain ni mji mkubwa na wenyewe ambao upo nyuma ya Jordan.
Tukirudi Jumbigwa, mpenzi msikilizaji, kumbuka kipindi chote hicho ambacho mzee Mkaraba alikuwa anaendelea kuishi na mke wake Bi Susan, ni mwanamke ambaye kidogo alileta vitisho mbalimbali juu ya watoto hawa kwamba hawatasoma, na hata kama wakisoma basi hawataweza kumaliza shule, na hata kama watamaliza basi hawatafaulu, na hata kama watafaulu manake kazi yake kupatikana itakuwa ni shida. Sasa mwanamke huyu aliendelea kuishi naye licha ya kuonekana ni mwanamke ambaye amekuwa mbaya, ambaye ana uchawi uchawi, haeleweki eleweki, hasomeki, lakini aliendelea kuishi naye hivyo hivyo kwa namna jinsi ambavyo alivyo, na hatimaye ukitoka kwa Zamda alimpata binti mwingine ambaye aliitwa Zuleiha, na pia akampata kijana mwingine ambaye aliitwa Jamal, kwa mwanamke huyo huyo Bi Susan ambaye aliendelea kuishi naye licha ya ubaya alionao. Mpenzi msikilizaji, tukirudi kwa upande wa Kamagole, tayari baada ya yule mwalimu ambaye aliyokuwa akiendelea kumfundisha Bi Siyawezi na hatimaye akaenda kusomeshwa sasa theolojia moja kwa moja baada ya kumaliza kurudi nchini na kuweza kupata vyeti vya theolojia, yaani akiwa amesomea uchungaji. Hapo ndipo ambapo aliweza kukabidhiwa kanisa ambalo alienda kwanza kuwafundisha neno la Mungu na kutengeneza mikutano mbalimbali ili aweze kufahamika, kwa sababu alikuwa ni mchungaji ambaye ni mgeni, mtumishi wa Mungu Bi Siyawezi akaanza kufanya kazi hiyo. Tukirudi Jordan moja kwa moja, Flavius alianza kumwambia mzee Mkaraba akizungumza huku akisema, Ihi, asante sana. Sasa najua tayari hapa umefika muda mwafaka. Sikiliza kwanza nikwambie, hawa watoto nitahakikisha wamesoma mpaka hapo ambapo watakapomaliza, kwa sababu ninajua wewe ni mgeni wa jiji hili la Jordan, lakini nitakufundisha maeneo mbalimbali, tutapita maeneo mbalimbali mpaka we mwenyewe utasema ehe, kumbe hili jiji nimeweza kulifahamu. Lakini sasa hapa nimeagizwa na mzee ili tuweze kutoka hapa stendi na hatimaye tuelekee maeneo ya hoteli ili mwende kwanza mkale chakula, alafu baadaye nitakuelekeza ni sehemu gani ambapo tunaweza kwenda. Mzee Mkaraba naye alijibu akasema, mi niko fresh kaka, mimi niko fresh na kusikiliza wewe. Nataka nisikie na nilione hilo jiji namna jinsi lilivyo kubwa, na nashukuru kama endapo brother ameamua kukupa jukumu la kuweza kunisomeshea wanangu, sio mbaya, ni nzuri kwa sababu hivyo ndivyo inavyotakiwa. Maanake hapo mmegawana majukumu.
Ehe, tumegawana majukumu. Yeye manake amebaki na mambo yake, lakini si unajua mimi ndiyo meneja wa kampuni yake, kwa hiyo hakuna shida, mimi ndo nitakayekuwa nashughulika na kila kitu. Aha, basi sawa, mimi sina namna yoyote ile ya kusema kwa sababu mimi bado ni mgeni, natakiwa kila kitu nielekezwe. Oh, usijali. Usijali, tuko pamoja. Wakiwa wanazungumza kwa pamoja, Fladius akiwa ameagiza kijana mmoja ambaye alikuwa na toroli akiwa ameyapakia mamizigo yote ikiwemo mabegi na vitu vingine ambavyo mzee Mkaraba alikuwa ameviandaa kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia Jacobo, Jackson pamoja na Jessica katika hiyo shule ambapo wanapoelekea. Wakaenda moja kwa moja mpaka wakafika katika hoteli moja ambayo iliyokuwa inaitwa My Life Hotel. My Life Hotel hiyo hiyo, hapo hapo kulikuwa tena nyuma yake kuna My Life Lodge. Basi kwa vile ni sehemu ambazo tayari alikuwa anazifahamu huyu Fladius, manake aliwapeleka moja kwa moja ili waweze kwenda kupata chakula, na hatimaye akawa na akili ya kuwapeleka moja kwa moja katika hiyo lodge ambayo imeandikwa My Life, ambapo mmiliki ni huyo huyo mmoja ambaye anamiliki hiyo My Life Hotel na My Life Lodge. Vyote vinamilikiwa na mtu mmoja, na ndiyo maana vimejengwa na mtu mmoja. Huku kuna hoteli afu nyuma yake kuna lodge. Kwa hiyo walikaa pale na kuanza kula chakula, lakini yule bwana matoroli ambaye alikuwa anaendesha matoroli yule ambayo yaliyokuwa na zile bidhaa, mizigo, mabegi pamoja na mambo mengine ambayo walikuwa wameandaliwa kwenda nayo shule, aliagizwa aende hapo My Life Lodge apeleke mzigo huo kule ndani, na akamwambia kwa kumnong'oneza, "Oya, sikiliza, hapo My Life Lodge, unasikia, inatakiwa upeleke mzigo na pia utapita hapa moja kwa moja nikupatie pesa yako, sawa? Na kingine, mwambie mhudumu akufungulie chumba namba 20, hapo ndipo uingize huo mzigo." Sawa sawa kaka, nimekupata, lakini sasa si ndo tuzungumze kwa pamoja kwanza kidogo. Utanipa ngapi? Mbona haujaniambia? Wewe peleka kwanza mzigo bwana, tutazungumza baadaye. Hayo yakiwa ni mazungumzo kati ya bwana Matoroli pamoja na Fladius wakati anapeleka, kwa sababu mzee Mkaraba alipigiwa simu na kakake mzee Bagirie na kuanza kuambiwa kwamba endapo Fladius atawatoa hapo stendi, atawapitisha sehemu kwanza wapate chakula wale, na hatimaye atatoka nje kidogo ya mji kwenda kuwatafutia chumba pamoja na godoro na mahitaji yote yanayohitajika ndani, ikiwepo vyombo, maharage, mchele pamoja na unga na mambo mengine.
Yeye Mzee Mkaraba alifahamu kwamba hicho ndicho kitakachoenda kufanyika kwa sababu ndivyo kaka yake Mzee Bagirye ambavyo amemwambia. Lo, la haula, kumbe haikuwa hivyo kama namna jinsi ambavyo ameambiwa. Yeye alikuwa na mpango mwingine kabisa. Sasa baada ya kumaliza kula chakula hicho, moja kwa moja Fladius huyu alimwambia Mzee Mkaraba huku akisema, ehe, ndugu yangu, sasa hapa inatakiwa tutafute namna ambavyo tunaweza tukatoka hapa moja kwa moja tukiwa na hawa watoto wetu. Ehe, tunazunguka huku nyuma tunaingia My Life Lodge, ambapo hii sehemu ndiyo sehemu moja nzuri sana ambayo inatakiwa mwende kwanza mkapumzike, wawashiwe feni, walale kwanza kwenye vitanda vizuri kabla hatujaanza kutafuta mahitaji mengine. Basi sawa brother, mimi niko tayari kwa sababu hata mimi mwenyewe kidogo si unajua nimechoka bwana. Gari ambalo tulilopakiwa mimi nilijua moja kwa moja tutafika kwa muda mwafaka, lakini cha kuja kushangaa humo njiani kuna matatizo mengi, mara magari kukwama, mara kuishiwa mafuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vimeleta shida kweli kwangu. Aha, usijali sana brother, usijali kwa sababu tayari hapa umeshafika na hii ndio Jordan. Kwa hiyo twende My Life Lodge, My Life Lodge, twende kwanza ili mwende mkajipumzishe kwanza, afu mambo mengine nitayafanya taratibu taratibu mpaka mambo yatakaa sawa. Basi sawa, hakuna shida brother. Akiwa ametoka na bwana Fladius na kuelekea moja kwa moja My Life Lodge, akijua kwamba wameenda kujipumzisha, pengine watakaa hata kwa siku moja, halafu siku ya pili manake watachukua mizigo ya kwao na kuweza kutoka katika chumba hicho kuelekea katika nyumba za kupanga ambazo tayari alikuwa ameambiwa kwamba ataenda kupangishiwa chumba akiwa pamoja na watoto wake hawa watatu wenye ulemavu wa macho, na hatimaye ataenda kuishi huko mpaka hapo watakapoamua sasa kwenda Mountain, ambapo ni mji mwingine waliouacha nyuma wakiwa wanakuja na gari lao ambalo walikuwa wamelichagua. Wakaondoka moja kwa moja wakaingia My Life Lodge. Baada ya kuingia tayari Fladius akaanza kuzungumza huku akisema, uwe mhudumu, hihihi, hapa nimeleta wageni bwana, nimewaleta sasa. Hebu unaweza ukanionyesha sehemu ambapo chumba namba 20, maana nilimwambia kijana wangu nilimwambia alete mizigo huku. Usiwe na shida kaka, mizigo imeshaingizwa chumba namba 20 na huu hapa ndo ufunguo ambao unahusika huko. Okay, hapo nimefurahi sana. Brother, sasa mnaweza mkaja mkajipumzisha huku. Hiki ndo chumba ambacho nimeamua kuwachagulia. Mimi mwenyewe nishawahi kuja nikiwa na demu wangu. Hapa ni pazuri kabisa, mnaweza mkalala na mambo mengine yakaenda. Kesho tutawasiliana, kesho tutajua namna ya kufanya, lakini kwa leo inatakiwa mpumzike. Hao watoto, eti watoto maanko mnaitwa akina nani? Mimi ninaitwa Jacobo. Mimi ninaitwa Jackson. Mimi ninaitwa Jessica. Aha, safi sana watoto wazuri, na ninataka niwasomeshe mpaka mwisho ambapo mtakapoishia. Ehe, mmeshampata anko Fladius, sawa? Popote pale nendeni kifua mbele mkijua kwamba Anko Fladius ndiye ambaye anawasomesha, sawa sawa. Ehe, mambo ndiyo kama hayo. Sasa brother, ngoja kwanza nikimbie mara moja niondoke. Kuna sehemu ambapo nataka niende nikachi. Si unajua mimi ni meneja wa kampuni ya kaka yako huyo mzee Bagirie. Kwa hiyo inatakiwa nisichelewe sana kurudi katika kazi zangu, si unajua tena. Ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli, haipaswi kabisa uchelewe. Naam. Sasa kama ni hivyo basi hakuna tatizo, endeleeni kupumzika kwa chochote kile. Mkipata matatizo ya aina yoyote, basi namba yangu ni hii hapa. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 53 tumeishia hapa. Tumeweza kuona Fladius akiwa amefanya vitu tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa amevipanga Bwana Bagirie. Pia tumeona maeneo ya Kamagole, Bisiawezi amekabidhiwa kanisa na kuendelea kulichunga kama mchungaji. Je, ni kitu gani ambacho kitafuata sehemu ya 54? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi wakati mwingine, ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa.